Wewe kisusuda chako hicho kiko nyuma, nakwambia kinakufuata nyuma na skinny jeans yake, kinakufuata nyuma na skinny jeans yake, utafikiria condom za salama condom. Hicho kinakuja nyuma eti happy birthday my wife. Wanawake wenzake mnakaa ongelea mambo ya kitchen party pale, kuzenzua na zenzua na naeka kaa chini kakalisha matako. Sasa ana shida gani? Tumpe basi pedi. Usikute mwanamke mwenzetu ana hormone za kike, usikute baba ni baba, kama ni babake Kylie Jenner tu, usikute ni mwenzetu tu hatujui. Unakuja kwenye kitchen gate, kitchen party girl, unamkalisha pale ule pumbavu pale anakaa chini kata. Alafu unaona eti ananipenda. Unafikiri kupendwa vile ndo raha? Ndugu yangu, sisi tunapendwa, ndugu yangu. Tunapendwa, tunalelewa. Yaani tunapendwa mpaka unasema dunia tema. Nikitema macho bebe, yaani ukijamba tu bebe anakuambia I am so sorry. I'm so sorry. Should I call an ambulance? Ukijamba tu. Ngoja niite ambulance. Is your butt hurt? Is your butt hurt? Pole, pole Rachel. You know? Ukipiga chapa, phew. Oh no, oh no. Should I take you to emergency? That's love. But we don't put them on there. Your lover should not be a billboard. You're not growing up. Wakati mingapi? Yule Francis alikuwa na miaka mingapi? Alafu unasema mwenzio anatoka na Ben 10. Wewe vibwana vyako vina miaka mingapi? Iko kitoto kina miaka mingapi? Iko kimlinzi chako hicho. Hicho kiakui kina miaka mingapi? Mimi nakiita kiakui koko. Bado tu sura inabidi nipe kirungu na sime. Kwanza anaweza kubeba kirungu na sime, si kitateleza mkononi sababu kinatembea hivi. Kimeanza kutembea kama nani? Kama Noeli. Kina miaka mingapi? The point here is ukubali umefanya gastric ball. That's it. Unachokataa ni nini? Unachokataa ni nini? Esther mwenzio amekubali kisirisiri tu, atakwambia. Alifanya kipindi kile alivyokwenda Uturuki na alikuwa ameumia mguu, yeye akafanyiwa huko huko. Problem with heart problems. Kwa hiyo it's completely understandable. Wewe umefanya kwa sababu gani? Umefanya kwa sababu mwili lako ni useless. Hauna sababu yoyote, na you never go through in nutritional way. Actually you need to support person every month kuangalia afya yako ikoje. You don't. Can you afford a nutritional person to know ngapi ya kwenda kufanya gastric ball? Nataka nielezee faida na hasara za nani? Za gastric ball. I have to use my other phone because nimeshindwa kuandika notes, itabidi nitumie simu yangu. Gastric ball, it's non-surgical. Haitumii surgery. Na inafanywaje? Inapitishwa, ni kibaluni kinachukuliwa, kinaingizwa ndani, kinashushwa, kinaingizwa kwenye utumbo ndani, tumbo ndani. Kishaingizwa, it's not a permanent. It's not a permanent. Its risk of complication is very low. Sio hivyo, iko very low risk. Baada ya siku mbili tatu unanyanyuka, haileti madhara kivo. Sio kama unavyofanyia operation. It can prove obesity related conditions such as diabetes, cardiovascular disease and joint problems if you do have. Risk and potential side effects. Lose weight. Unaweza kupungua uzito, ngozi ikasinyaa kuonekana kitu cha ajabu. Namba 2, stomach discomfort. Stomach discomfort, unakuwa na tatizo la tumbo. Wewe ni kuhara na kwenda choo muda wote. Nausea and vomiting, kutapika na kichefuchefu. Belly and back pain, tumbo na mgongo kuuma. Ingine acid reflux. Acid reflux, unakuwa na mambo ya acid, unakuwa na jamba jamba ovyo kama unapigwa back door.
Digestion issues, unakuwa upati digestion vizuri kwa sababu unatumia ile gastric ball ndani kama kuzuia wewe kula. Kwa hiyo digestion haiwezi kuwa normal. Blockage of food entering the stomach, unazuia vyakula kuingia tumboni. Tatu, pia inaweza kukuletea infection. Umenielewa? Sasa basi, huyu alivyokwenda kufanya hivi alikuwa anataka yeye kupungua kwa sababu mimi nimemchamba, wala sio Upendo Mwalongo, ni mimi. Mimi ndo nilikuwa namsema, mimi ndo nilimuita Farujoni. Unanielewa? Na kwa sababu nimemuita Farujoni, maswali ambayo unaweza ukajiuliza, what are the things unaweza kuexpect baada ya kufanya hii gastric implant? Of course, discomfortability, it's there for a couple of weeks. Is it a good idea? It can be if you have been recommended by your doctor. Na kufanya hiyo gastric ball, it cost about 3,000 to 7,000. Kenya wanafanya for $3,500. $500 inakwenda kwanza kwa ajili ya consultation, kuangalia kama una matatizo ya kiafya, alafu dola 3,000 ndo unaenda unalipia sasa kufanyia hiyo gastric ball. Na hiyo gastric ball inatolewaje? Maswali ambayo yanakuja very simple and very clean. Ile gastric ball inaingizwa kwa mdomoni, haipasuki actually. Watu wanasema kwamba it's a silicone, baada ya muda inapasuka. Haipasuki. Ile inakuja tena inatolewa. Yes. Haitolewi kwa mdomo, inatolewa. They will have to remove it. Umenielewa? Hawawezi, kwa sababu kama ikipasuka it's a silicone, it's not safe. And then kama hujapungua vizuri, kwa sababu it takes about 6 months. 6 months for it to survive. Unatakiwa tena uweke gastric ball nyingine to continue doing that. But you have that, these are the things you're not supposed to do wakati umefanyiwa gastric. Unatakiwa uache kula vitu kama jelons. Yeah. I'm coming to nutrition now. Uache kunywa pombe, uache kuvuta masigara, because you need to be like serious. Yeah. They're telling you. Na it's not 100% sure kwamba you will lose weight usirudi. Unaweza uka lose alafu ukarudi. It's not 100% sure. Yeah. Also, they suggest you also need to exercise and also eat properly. Exercise, fanya mazoezi na ule vizuri. Sasa huyu shoga yenu anafanya mazoezi? Akienda gym anajipiga tu, anajimanua manua, anajipigia picha, anawaonyesha what happened, what does, yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na kwa ufupi na kindondo chando changu nakwambia hivi, kwa habari zilizonifikia jioni ya leo punde majira kabla hayajashuka. Kule gym haendi gym, ana bwana anatoka naye mbeba vyuma. Kaka, na kuhifadhi jina lako, nimepewa jina lako na picha. Na kuhifadhi kaka, na kuhifadhi, na kuhifadhi, astaghfirullah, na kuhifadhi. Kuna watu wanafanya gym hiyo. Akienda pale anatoka na anafika pale anatoka na iko kibwana, wanaenda guest wanalala naye. Jamaa akirudi anamsema, anamuonga yule jamaa hela, na ni kijana mdogo tu, anamuonga hela, anasema lakini mbona jamaa, mbona huyu demu ananuka mbutuna? Ndo habari zimenifikia. Bisha, unaenda gym kufanya nini? Umeenda gym miaka yote 10 mpaka leo mimi sioni hata umepungua hata ukucha hata vuzi. Yaani uko vile vile, sura ile ile imekuparama vile vile, upo upo tu kama upo. Unaenda gym kufanya nini? Like if I ask, what are you going to do to the gym? What is your target when you go to the gym? Because when I go to the gym, I'll tell you what the secret of me. For me, I don't want to lose weight. For me, I want to get a six pack. I want to have a nice waist, a six pack, firm body, beautiful, thick butt, like Serena Williams. Mi nikienda gym sitaki kupungua. Naomba nibakie na uzito wangu, nachotaka tu nipate abs. Sitaki kupungua. Na kule mazoezi they ask you. Yeye alikuwa anafanya gym miaka yote ile. Ameanza akuuza nani za kupungua, zile nani za kupungua uzito. Mbona zilikuwa haziuziki? Mbona alikuwa hapungui? Anataka kutudanganya kwamba hajafanya gastric. Alafu kwa nini uingie live upanic hivyo kama kweli hujafanya hiyo gastric ball?